Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa ngao ya jamii ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe ya ngao ya jamii, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa ya ngao ya jamii, ambapo Simba atakwenda kukutana na Yanga Sports Club, ambapo tunaishuhudia Kariakoo Derby inahamia katika jiji la Tanga. Kwa upande wa ushindi ambao Simba wameweza kuupata, basi ni mikwaju ya penati ndiyo iliyoamua ushindi kwa Simba Sports Club, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka Singida Fountain Gate iliweza kufanikiwa kupiga mikwaju minne. Katika mikwaju minne ambayo Singida Fountain Gate walipiga, basi walipata mikwaju miwili, huku kwa upande wa Simba Sports Club waliweza kupiga mikwaju minne na mikwaju hiyo minne yote klabu ya soka ya Simba waliweza kuipata. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba wakaweza kunufaika na kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penati na kuweza kutinga hatua ya fainali michuano hii mikubwa ya ngao ya jamii wakimfunga Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars. Sasa kwa upande mwingine, kama umefurahia matokeo ambayo Simba Sports Club wameweza kuyapata, embu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment ka kutuambie kwa upande wako katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate? Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwa gumzo kubwa ni kuhusiana na yale matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo tumemshuhudia mchezeshaji Amina Kiondo, huyu ni refari kutokea mkoani Morogoro, akisaidiwa na waamuzi wake wawili washika kibendera Mohamed Mkono kutokea pale Tanga na mshika kibendera namba 2. Basi kwa upande mwingine mchezo huu ulikuwa na pressure kubwa, lakini kwa upande wa waamuzi hao Amina Kiondo pamoja na Mohamed Mkono, basi kwa upande mwingine wameweza kulalamikiwa sana kwa kushindwa kuchezesha mchezo huu vizuri wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo tunashuhudia miongoni mwa tukio tata ambalo liliweza kutokea ni katika dakika ya 5 ambapo klabu ya soka ya Singida Fountain Gate waliweza kushinda goli, lakini goli hilo liliweza kukataliwa, huku mshika kibendera namba 2 akisema kwamba ilikuwa ni offside. Lakini kwa upande wa Amina Kiondo, huyu ni mwamuzi wa katikati, yeye aliweza kusema kwamba ilikuwa ni rafu ambayo golikipa Alisalimu alichezewa ikampelekea Chuku kushinda goli. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wa mshika kibendera pamoja na mwamuzi wa kati walikuwa wakipishana maamuzi yao. Sasa kwa upande mwingine, kutoka kwa mzee wa kipenga cha mwisho Osman Kazi ameweza kulichambua goli hili ambalo Simba waliweza kufungwa na mwamuzi kuweza kulikataa, ambapo goli hili kwa upande mwingine ilikuwa ni offside kwa sababu mpiga cross wakati anapiga cross tayari mchezaji anaofahamika kwa jina la Kazadi Kasengu alikuwa ameotea. Kwa hiyo tunaona Kazadi Kasengu ndiye aliyekwenda kumchezea rafu golikipa Ally Salim na kumdisturb, lakini tayari alikuwa katika eneo la kuotea kama inavyoonekana katika video yetu. Ni Kazadi Kasengu alikuwa katika eneo la kuotea, kwa hiyo yeye alienda kumchezea rafu golikipa ambaye kwa upande mwingine aliweza kupress ule mpira na kuutoa katika eneo lake, kisha ukarudi katika D na Moses Chuku kuweza kuupiga na kuwa goli. Kwa hiyo hili si goli halali kwa sababu Kazadi Kasengu alikuwa katika eneo la kuotea. Lakini miongoni mwa matukio ambayo huyu ni kuhusiana na swala lake la kutoa kadi nyingi za njano. Inaonyesha kwamba refa huyu alikuwa tayari ameshazidiwa, ndio maana akaanza kutoa kazi nyingi. Na kwa upande mwingine tulishuhudia klabu ya soka Singida Fountain Gate ndiyo ambayo ilikuwa ikiathirika kwa kupewa kadi nyingi za njano kuliko klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine refari aliweza kuzidiwa na hisia na kuanza kutoa kadi na kuto kuchezesha vizuri. Kwa hiyo huenda kupitia kamati ya masaa 72 itakwenda kukaa na kurudia mchezo huu. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda refari Amina Kiondo akakutana na adhabu ya kufungiwa.